Moyoni sina nafasi uwekano wala chuki, wala sifungi visasi, kufanya hivyo sitaki.
Lakini nataka hali zenu zibadilike. Baadhi ya wachezaji wetu mahiri, hata veteran wengine hakuweza kujenga nyumba, hakupata viwanja. Nyinyi tunakuandalia ni maisha yenu sasa, pate pahali pa kukaa nyinyi baadaye na familia zenu.
Vigeregere, hoihoi, nderemo na vifijo zilisikika katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi la zamani kutoka kwa wachezaji na viongozi wa timu hiyo pamoja na hadhara iliyohudhuria tafrija hiyo mara tu baada ya Rais Dr. Shein kuzitangaza zawadi hizo ambazo kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu kuzisikia.
Katika zawadi tatu nilowekea, moja ameitaja jana, ndio hii taarab. Mbili nikasema sizisemi jana, nitasema leo. Sasa zawadi ya pili nimeandaa kuwatunuku vijana hawa wa Zanzibar Heroes, wako jumla ya watu 33, wachezaji na viongozi wao, na kila mchezaji nimeamua nimtunuku shilingi milioni 3. Zawadi ya tatu nimeamua vile vile kila mmoja wao kumtunuku kiwanja cha nyumba wajenge. Kwa hivyo viwanja hivyo 33 vitakuwa pamoja, watakuwa na kijiji chao.
Kwa upande wa viwanja, Rais Dr. Shein amewaeleza kuwa watakabidhiwa muda si mrefu baada ya kukamilika hati zao na nyaraka nyingine muhimu kutoka kwa wizara husika, ardhi, maji, nishati na mazingira. Aidha, Dr. Shein amewahusia wachezaji na viongozi wa timu hiyo kuwa zawadi hiyo ya viwanja aliyowapa ni muhimu wakaitunza na kuienzi na kubaki nayo, na hatofurahi ikiwa atatokezea mmoja miongoni mwao na kuiuza, kwani hilo sio lengo lake na yeye atajua kwa atakayefanya hivyo. Viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, ZFA na waalikwa wengine wakiwemo veterani walihudhuria katika tafrija hiyo maalum ambayo Dr. Shein aliwaandalia wachezaji na viongozi wa timu hiyo. Mapema katika hotuba yake, Dr. Shein amesema kuwa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ilibezwa sana na kuitwa majina mbalimbali.
Tulidharauliwa sana na tukamithilishwa kama watu wanakula chakula maalum ambacho hakina maana. Wametuita wala urojo wala ubuyu, lakini vyakula hivi vina nguvu kubwa sana, hawajui wao, na nguvu yenyewe wameiona ya vijana.
Ameongeza kuwa kutokana na timu hiyo kuogopwa, shutuma mbalimbali ilishutumiwa timu hiyo na kueleza kuwa si jambo la rahisi timu ya Kenya wakatamani tena kukutana na Zanzibar Heroes katika fainali ya mashindano hayo yaliyofanyika nchini Kenya.
Wakiona vinaelea wajue vimeundwa. Wasisingizie vijana hawa wana nguvu, wamekula madawa, wameyapata wapi? Na walipokwenda kucheka wamekuta nini? Aibu moja kwa moja. Hawana tukibaini, walikuwa wanatuogopa.
Kutokana na timu hiyo kuonyesha soka safi hivi sasa imeheshimiwa na kusisitiza kuwa mcheza mpira hujenga udugu, maelewano na kuimarisha urafiki sambamba na kutoa ajira. Dr. Shein pia akatoa historia ya mpira wa miguu Zanzibar na kueleza kuwa ushindi huo haukuja kwa bahati mbaya, kwani Zanzibar ina historia kubwa ya soka tokea mwaka 1919 kulipoanzishwa timu ya Kiungani School Team pamoja na makocha wa mpira wa miguu, na kusisitiza kuwa malengo ya serikali ni kuimarisha michezo kwa vitendo na si kwa maneno.
Nimepoteza mwaka mmoja na nusu, kama si miwili, mwaka jana mwaka juzi, kwa kwenda mahakamani. Nyinyi mmesikia hapo mpira ukapelekwa mahakamani. Wengine wanaitia aibu Zanzibar bure. Nacheza mpira uwanjani mko na mahakamani. Makosa yale msifanye tena, Mheshimiwa Waziri. Kama watu hawawezi kuongoza timu ya ZFA, Watoke waachie wengine wanaweza.
Dr. Shein akatoa agizo kwa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo kuhakikisha timu hiyo inapelekwa kisiwani Pemba kwa kutumia meli mpya ya MV Mapinduzi 2 ili wananchi wa kisiwani humo wapate kuiona timu yao na kufurahi kwa pamoja. Naye kocha mkuu wa timu hiyo Hemedi Suleiman Morocco akatoa shukrani zake kubwa kwa Rais Dr. Shein. Kikundi cha taarabu kilipiga nyimbo mbalimbali zikiwemo za kuwasifu wachezaji hao pamoja na kumpongeza Rais Dr. Shein kwa juhudi zake katika kuimarisha sekta ya michezo.
Nahodha wetu ni Jembe Selemani wa Selembe. Gemu yetu moto moto namba 8 Feitoto. Gemu yetu moto moto namba 8 Feitoto.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.